Piga makofi tunapokaribisha mwalimu wetu. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Amen.
Amen. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeah. Asubuhi ya leo Mungu ni mwema. Ametenda ili kwamba mimi na wewe tupatikane. Tumesimama leo tunasema Yesu ni Bwana. Hakika ametenda. Fungua nami kitabu cha Marko mlango wa 11. Mark chapter number 11. Mark chapter number 11 and verse 22 and 23. Mark chapter number 11 verse 22 and 23. Na pia tutasoma Job 22:28. Job 22:28. Mark chapter 11 verse 22-23. The Bible says, Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yatatukia, yametukia, yatakuwa yake. Bwana Yesu asifiwe. Underline hilo neno ambalo nasema hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Wacha tuamini tukaombe. Baba, katika jina safi la Yesu Kristo, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, siku hii uliijua ukaitakasa, ukaiweka wakfu Jehova Rabi. Pokea sifa na utukufu kwa siku ya leo. Asante kwa neno lako siku ya leo, asubuhi hii. Watumishi wako tuko tayari, mioyo yetu iko tayari, nena nasi Baba, tuko tayari kusikiza. Asante kwa Roho Mtakatifu anapotufundisha asubuhi ya leo, anapotuelekeza tunasema asante. Pokea sifa na utukufu, ni maana unatenda. Katika jina safi la Yesu Kristo ninaomba na kuamini.
Amen.
Sema amen kama unamaanisha.
Amen.
Majuma mawili matatu hivi tumekuwa tukiongea kuhusu hali ya kifalme. Wewe uliye wa kifalme. Tulianza na habari ya royal vision, aliyeitwa ambaye ako na maono ya kifalme. Huyu ni mmoja wa ufalme. Tukasema huyu mtu ambaye ako na maono ya kifalme anaweza ona kisichoonekana, maana ako katika ulimwengu wa roho pamoja na ufalme. Tukasema kwamba Yesu anapotufundisha kwamba anasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Sasa huyu ambaye ufalme wa Baba, ufalme wa Mungu uko ndani mwake, ana maono ya kifalme na anaweza kuona kile kisichoonekana. Tukaendelea tukasema kwamba huyu ambaye ako na maono ya kifalme, mkononi mwake ama moyoni mwake ako na muhuri ama sahihi ya kifalme. Kwa sababu gani? Anaweza handle the uncommon. Yaani huyu mtu anaweza shughulikia hali isiyo ya kawaida. Huyu ambaye ako na maono ya kifalme, ako na maono, ako na sahihi ya kifalme. Asubuhi ya leo niruhusu tukaendelee kuongea kuhusu haya mambo ya kifalme, maana sisi ni wa ufalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuongee kuhusu royal decree. Royal decree. Royal decree. Royal decree, wacha niseme kwa lugha ya maziwa, ni amri ya kifalme. Sasa asubuhi ya leo tumempata mtu aliye na maono ya kifalme, anayeweza ona kisichoonekana kwa macho ya kawaida, maana ana roho ndani mwake, maana Yesu Kristo yu ndani mwake, ambaye yuko na sahihi ya kifalme mkononi mwake. Huyu ambaye kwamba anaweza shughulikia hali isiyo ya kawaida. Huyu mtu ako na kitu kinaitwa amri ya kifalme. Inamaanisha huyu mtu ndani ya maisha yake amri yake tu ya kifalme.
Mhm.
Na ndiposa nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya mstari ambao umesoma asubuhi, Warumi 8.
Ah. Uh-huh.
Paulo akiwa anawafundisha Warumi
Mm.
mlango wa 8, mahali bishop alisoma, anaanza mlango huo akisema hakuna hukumu ya adhabu
Uh-huh.
juu ya wale walio katika Kristo Yesu.
Amen.
Sasa hao ndio watu naongea nao asubuhi ya leo, watu ambao wako ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
Sawa sawa na vile Paulo alikuwa anawafundisha Warumi, akiwaambia hakuna hukumu ya adhabu.
Mm.
Asubuhi ya leo nataka kuwatia moyo, niwaambie hakika yule ambaye ako ndani ya Yesu Kristo, huyu ambaye ako na maono ya kifalme, ako na sahihi ya kifalme, pia huyu mtu ako na amri ya kifalme, kwa sababu hana hukumu yoyote ya adhabu, kwa sababu ako ndani ya Yesu Kristo.
Mm. Yes. Mm. Mm-hmm. Amen. Mm.
Mtu wa Mungu, ulinifurahisha uliposoma mstari wa 11, lakini ikiwa roho wake anakaa ndani ya huyu mtu,
Anakaa ndani. Yeah. Mm.
mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi.
Kwa sababu ya dhambi. Ah.
Na ukasema kwamba yeye huyu ambaye roho huyu ako ndani mwake, huyu ni yule roho ambaye aliyemfufua Yesu Kristo, kumaanisha hata huyu mtu bado amefufuliwa, ako hai.
Mm. Yes. Aha.
So ako na uwezo, ako na hiyo amri,
Mm.
ako na hiyo amri. Na mstari wa 15 unanifurahisha zaidi kwa hicho kitabu, unasema
Aha. Ah. Hallelujah.
kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa
Ah. Hallelujah.
iletayo hofu. Yaani inamaanisha mtu wa Mungu, wewe ambaye uko na maono ya kifalme, uko na sahihi ya kifalme, unaweza shughulikia hali isiyo ya kawaida. One, unaweza ona kisichoonekana kwa macho ya kawaida. Two, na tena sasa unaongezewa kibaba, unaambiwa wewe uko na amri ya kifalme, neno lako ni tosha.
Mm.
Wanasema hamkupokea roho ya utumwa, msiwe na hofu. Na ndiposa nafurahia neno la Bwana linaposema kwamba msiogope wala msifadhaike moyoni mwenu.
Mm.
Kwa sababu gani? Mko na roho ambaye sio roho wa hofu.
Mm-hmm.
Maana uoga ni dhambi mbele ya Baba,
Mm-hmm.
unaleta kitu kinaitwa discipline, kutoamini. Bali mlipokea roho ya kufanywa wana. Watu Mungu, asubuhi ya leo tunajulishwa na neno. Mungu anatujulisha asubuhi ya leo. Mungu anatufundisha ya kwamba sisi tulipokea roho wa kufanywa wana, tu wana katika ufalme. Kwa hiyo we ought to behave like one.
Mm-hmm.
Lazima kwamba tukaweze kubehave kama wana wa kifalme.
Mm-hmm.
Wana wa kifalme hawana uoga.
Mm-hmm.
Neno lao ni amri, maana wako ndani ya ufalme.
Uh-huh.
Maana mtoto wa Ruto akikuja Kawangware hii anasema anakuja 56, jeshi linamlinda.
Mm.
Hii barabara itafagiliwa vizuri, maana mtoto mwana wa mfalme anakuja.
Mm.
Na nini atasema?
Ni mwana wa mfalme. Ni nini iko ndani mwake? Royalty, ufalme. Sasa sisi tulio wa Kristo, ndani yetu tunaambiwa tumepokea roho ambaye sio wa hofu, roho ambaye kwamba ni wa kutufanya sisi wana tukue wana, tukue shujaa, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba.
Shujaa.
Nawatia moyo asubuhi ya leo kwamba tu wana, kwa sababu yule roho ambaye tulipokea sio roho wa uoga, ni roho, ni nguvu za Mungu, ni Mungu.
Amen.
Mungu alitaka sana kukaa na watu wake. Anapojaribu kuintroduce mambo haya, anajaribu in the Old Testament kumwokoa mwanadamu kupitia katika plants. Maana Adamu alipoanguka alichukua matawi, majani akajifunika. Mungu akaangalia akaona, hii itanyauka, itakauka, hatimaye uchi itaanza kuonekana. Akasema hapana, mwana kondoo ako wapi?
Change.
Anaanza kuintroduce Yesu, anaanza kuintroduce neema kwa wana wa ufalme. Akachinja mnyama, akafunika Adamu pamoja na Eve kwa ngozi ya mwana. Lakini akafika mahali akaona, bado hii ngozi haileti shangwe, nanuka.
Aha.
Na hii ngozi kuna uwezekano itararuka. Ona, huyu mtu wangu, huyu mwana wangu, mwana wa ufalme huyu ambaye nataka awe na amri ya kifalme kama mimi, hii ngozi haitaweza.
Ah.
Anatafuta kukaa na huyu mtu wake. Akamwita Abrahamu, kumwambia nipe mwana wako wa pekee. Anaintroduce Yesu.
Aha.
Tena Mungu akaona mwanadamu, tena damu yake, damu ya mwanadamu haiwezi okoa mwanadamu. Inataka damu ambayo iko na uungu. Mwambie Abrahamu usichinje mwana. Maana hiyo damu haiwezi okoa mwanadamu. Angalia nyuma. Yesu Kristo. Introduce Yesu. Sasa Mungu amekuwa mbioni kutafuta kukaa na wana wake wa ufalme.
Amen.
Sasa akaongea na manabii, akawaambia saa inakuja ambao kwamba kanisa la mwisho litakuwa kuu kuliko kanisa la kwanza. Inamaanisha sheria sasa haitakuwa katika vibawa, bali itaandikwa ndani ya mioyo,
Amen.
ndani yako, kwa sababu wewe ni ufalme.
Amen.
Analeta Yesu. Anasema sasa ni mimi mwenyewe nitaenda kuokoa watu, maana ni watu wangu, watu wa ufalme, wako na royalty.
Aha.
So akateremka, akazaliwa kama mimi na wewe. Akaambia manabii, ambia hao watu, akawatayarisha mtu wa Mungu. Anakuja yule ambaye anaitwa Emanueli. Emanueli inamaanisha Mungu pamoja nasi. Yaani Mungu akashuka akatembea pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Anatafuta kukaa ndani ya watu wake. Yesu anapokuwa pamoja nasi anatuambia, sasa kaeni tu ndani yangu, nami nikae ndani yenu.
Aha.
Ombeni lolote mtakalo, nami nitawapa. Watu walio na amri ya kifalme. Sasa Yesu anapoenda anasema sitawacha kama yatima, nitaomba Baba awatumie msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu.
Aha. Yatima.
Na ndio Paulo anawafundisha Warumi, anawaambia hamukupokea roho wa hofu, roho wa woga, mlipokea roho ambaye anayewafanya nyinyi kuwa wana. Kwa hiyo msiwe na hofu. Asubuhi ya leo tunajulishwa na Mungu. Biblia inatufundisha, inasema kwamba tusiwe na hofu walipo wawili watatu kwa jina lake. Sasa kama tumeshikana kwa jina lake, yuko pamoja nasi. Sasa Yesu Sasa msaidizi huyu alishakuja siku ya Pentekoste. Sasa shida na sisi wa Kristo believers hatufahamu, bado tunangoja roho ingine, bado tunangoja. That's why mtu anaomba kitu apokei, mtu anaomba kitu akifanyiki, ni kwa sababu bado hatujaamini kwamba roho huyu alishakuja, ako ndani mwetu. Maana Yesu alisema nitaomba Baba, na napoenda nitaomba Baba atawatumia msaidizi. Na msaidizi alikuja siku ya Pentekoste.
Aha.
Marko, mahali tumesoma, Mark hakuwa one of the disciples, mwandishi wa hii kitabu. And during that time, huyu alikuwa kijana mdogo sana, anaitwa John Mark, mwenye aliandika mambo haya. That's why anapoanza kuandika, ukianza mlango wa kwanza mstari wa kwanza, utasikia anasema nawaletea habari kama ilivyoandikwa na nabii Isaya. Maana yeye alikuwa mdogo na alikuwa anaona mambo haya yakifanyika pole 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 pole, akifuatilia akifuatilia. So mlango wa 11 anatuletea habari ya hili jambo ambalo tunaongelea siku ya leo ya Royal Decree, amri ya kifalme. Na anatuletea habari wakati Yesu bado anaendelea kufundisha akiwa pamoja nasi, akiwa Mungu pamoja nasi. Anasema hata walipokaribia Yerusalemu karibu na Bethfage na Bethania kuukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake. Aliwatuma. Hawa ni watu ambao walikuwa ni one, yani mmoja pamoja na watu ambao ni ufalme, wanafunzi ambao Yesu alikuwa anafundisha. Sasa akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinacho wakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtamwona mwanapunda. So ilikuwa ni hali ambayo kwamba Yesu alikuwa anaendelea kufundisha hawa ambao ni mmoja ama wamoja wa wana wa ufalme.
Aha.
Kama asubuhi ya leo tunavyofundishana, anapofika mstari wa 22, ndiposa katika hiyo hali ya kuendelea kufundisha anawaambia sasa, sikieni. Maana kuna swali lilikuwa limeulizwa pale. Mstari wa 20 anasema, na asubuhi walipokuwa wakipita waliuona ule mti mtini umenyauka toka shinani. Na Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Walikuwa wamepita pale jioni. Yesu akawa anasikia njaa, akataka kuchuma mahindi na matunda ale. Akapata mti huu ni green, mti mzuri sana, umenawiri vizuri sana.
Inawili vizuri.
Mkristo ni mzuri, anajua anaoga vizuri, yeye anatembea vizuri, lakini ndani mwake hakuna matunda, hamna matunda. Biblia inasema Yesu akiwa mahali pale akaulaani ule mti. Sasa wanapokuja asubuhi yake, wanapita mahali pale, ndio Petro anakumbuka yale maneno yaliyofanyika jioni. Sasa ndiye anauliza Yesu, anamwambia, ai, angalia, tazama ule mti ambao ulilaani jana umevaa nini? Umekauka. Sasa ndio Yesu anamjibu sasa yale mambo tumesoma 22 na 23. Anamfundisha kuwa yule mtu ambaye ako na ufalme, kuna kitu kiko kwa ulimi yake, anaweza sema na ifanyike. Anawaambia, Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu. Petro, wewe, asubuhi ya leo watu wa Mungu tunakumbushwa tumwamini Mungu, kama vile Yesu anamwambia Petro, mwamini Mungu, amini nawaambia, yeyote atakaye uambia mlima huu ng'oka. Yesu anataka Petro aelewe, anataka wanafunzi waelewe kwamba yeyote ambaye ako na roho ndani mwake, ako na roho wa Mungu ndani mwake, anaweza tamka maneno na yafanyike. That's why anawaambia yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka, Ukatupe baharini, wala asione shaka, asiwe na hofu, maana ndani mwake kuna roho ambaye si wa hofu, sio roho ambaye wa kufanya mtu ahangaike ama asiamini. Sasa Yesu anafundisha, anawaambia kwamba kuna uwezekano kwa mwana wa Adamu, kwa Roho Mtakatifu, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Yesu anapowafundisha leo hii anawaambia kwamba amri ya kifalme i kinywani mwenu kwa sababu mna Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na that's why katika kitabu cha Ayubu, tulisema mlango wa 22. Katika kitabu cha Ayubu mlango wa 22 mstari wa 8 wa 28. Sikia vile Ayubu alikuwa katika hali hii. Habari ya Ayubu mnaijua, Job 22:28. Ayubu mnajua habari yake. Ayubu alijaribiwa, lakini liinuliwe jina la Bwana, maana Ayubu alishinda majaribu. Sasa Ayubu akiwa katika hali ya kung'ang'ana akakumbuka ya kwamba niko na ufalme ndani mwangu. Maana marafiki wake Ayubu walikuwa wamemleta juu. Ukianza mstari mlango huo wa 22 unasikia unasema, ndipo huyo Elifazi Mtemani akajibu na kusema, je, humkini mtu awaye yote kumfaa Mungu? Hakika yeye aliye na hekima hujifaa mwenyewe. Yaani kulikuwa na tashwishi, marafiki wa Ayubu walikuwa na tashwishi, walikuwa na hofu, walikuwa na shaka. Lakini katika mstari wa 27 na 28, hata wacha nianze 26. 26 unasema, kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi na kuinua uso wako kumwelekea Mungu. Utamwomba yeye naye atakusikia, nawe utazitimiliza nadhiri zako. Aya 28, sikia. Nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Nawe utakusudia neno. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ndani ya kinywa chako, ndani ya moyo wako, kwa sababu wewe ni wa ufalme, uko na kitu kinaitwa royal decree, uko na kitu kinaitwa amri ya kifalme. Kwa sababu gani? Utakusudia neno. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya tena.
Unaweza kufanya,
Unaweza
kutenda
Baba mambo makubwa zaidi ya
makubwa zaidi ya niombavyo.
tena.
Unaweza kufanya, unaweza
Unaweza kutenda
mambo
makubwa zaidi ya
zaidi ya niombavyo.
Huyu Yesu, ukiwa umetambua wewe uko na royal decree, uko na amri ya kifalme, ukiamini kwamba anaweza kufanya hayo mambo unayoimba yatafanyika. Maana Biblia inasema nawe utakusudia neno nalo litathibitika. Watu wa Mungu, asubuhi ya leo tuelewe kwamba katika ulimi wetu, katika moyo wetu, sisi tuko na kitu kinaitwa amri ya kifalme, maana sisi ni wa ufalme.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nalo litathibitika. Lile neno umetamka litathibitika. As long as imani yako iko kwake. As long as ndani mwako kuna roho huyu ambaye si wa nini? Wa hofu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amri ya kifalme. Now, what can this person do? Huyu mtu anaweza, this person can say the unheard. Mwenye ambaye ako na royal decree, ako na amri ya kifalme, anaweza sema kile hakijawahi sikizwa. And that's why unaona kwamba Yesu anaambiaje Petro? Wakati Petro ameuliza swali, anasema yeyote atakayewambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, hicho ni kitu hakijawahi sikikwa. Hata ni kitu ambayo kwamba tukifikiria kwa mawazo yako haiwezekani. Lakini Yesu anamwambia as long as umeamini Mungu, mlima utahama, utatupwa baharini. As long as, kwa sababu neno lako ni kifalme, wewe ni ufalme. So as long as kwamba wewe una roho, then you can say the unheard. Unaweza sema kile hakijawahi sikizwa, jambo ambalo halijawahi nenwa ulimwengu wote, mahali popote pale, na hili neno litafanya nini? Litatokea. Maana tumeona katika Ayubu tunaambiwa kwamba kusudia tu, waweza kusudia neno na hili neno litafanya nini? Litathibitika. Kwa sababu ndani yako uko na kitu kinaitwa royal decree, uko na nini hiyo? Uko na amri ya kifalme. Maana ndani mwako kuna kitu kinaitwa roho ambaye sio wa nini? Roho ambaye siye wa hofu wala shaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asubuhi ya leo tunatiwa moyo kwamba kunaye huyu ambaye anaweza kufanya mambo. Anaweza kufanya mambo ambayo kwamba hatujawahi sikia, hatujawahi fikiria, hatujawahi hata kufikiria hata siku moja. Ako ndani mwetu. Jina lake namtangaza asubuhi ya leo, anaitwa Yesu Kristo. Sikia vile Paulo anawafundisha Waefeso mlango wa 3. Maana walikuwa wako na hofu kama ile ambayo tuko nayo sasa hivi katika maisha yetu ya Ukristo, ya kuamini. Paulo mlango wa 3 anawafundisha Waefeso, kanisa la Efeso. Anawaambia mstari wa 20, mstari wa 20. Anawaambia our God is able. Yaani Mungu wetu ana uwezo to do exceedingly abundantly above all we ask for or we think of, accordingly to the power that worketh in us. The power that worketh in us, the power that works in us is the Holy Spirit. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo. Unajua hii wimbo tumeimba ni mstari. Tumeimba huo mstari. Tuombayo au tuwazayo kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Sasa nguvu hii inayotenda kazi ndani yetu ni nguvu gani? Ni Roho Mtakatifu. We ought to embrace the Holy Spirit. Maana yeye ako ndani mwetu. So akiwa ndani mwetu tusiwe na hofu, tusiwe na shaka. Anaweza kufanya mambo ya ajabu. Na ndiposa hata inaanza tu from the Old Testament, Jeremiah ana prophesy, anasema kwamba Nyinyi mumuite tu. Mumuite. Mkishamuita, Yeremia anasema atawaonyesha mambo makuu ya ajabu, magumu msiyojua. Asubuhi ya leo, watu wa Mungu, tufahamu katika kinywa chetu, katika moyo wetu, ndani mwetu tuko na Roho ambaye anatuwezesha kufanya haya mambo. Maana he is the one working in us. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwe na hofu, watu wa Mungu. Wana wa Israeli walikuwa na hofu hii wakati mmoja, na Mungu akamwambia Nabii Isaya, enda wakumbushe. Hili neno usiogope limeandikwa katika Biblia more than 365 days. Wanafunzi mko hapa, mwaka uko na siku ngapi? A year has how many days? Hujui. Asante. 365. So nasema hili neno usiogope, do not fear, limeandikwa katika Biblia more than 365 days. This means kila siku unapoamka Biblia inatuambia tusifanye nini? Tusiogope. Kesho usiogope. Hata kama nyama ya mguu inauma, mama kanisa, unacheka. Usiogope, tembea tu hiyo polepole, ukikuja ufike hapa. Bwana asifiwe. Choke kwa hii maji, utapona. As long as, maana sisi tunaamini katika ulimi wetu, maana tuko na huyu Roho, neno letu ni amri ya kifalme, maana sisi ni wa ufalme. Kwa asubuhi ya leo, watu wa Mungu, tufahamu kwamba sisi ni wa ufalme, na kinywani mwetu, ndani ya moyo wetu, tuko na kitu kinaitwa amri ya kifalme. Kwa nawaambia wana wa Israeli walikuwa katika hii hali, wamefadhaika, Mungu akamwambia Israeli, Isaiah 41:10, akamwambia wakumbushe, kumbusha hao wana wa Israeli, waambie msiogope wala msifadhaike mioyoni mwenu. Kwa sababu gani? Mimi ni Mungu wenu, niko pamoja nanyi. Asubuhi ya leo nawatia moyo watu wa Mungu, Yesu yuko pamoja nasi, Mungu yuko pamoja nasi, maana neno lake haliwezi danganya. Ametuambia tusiogope, na tumeona Paulo akifundisha Warumi, anawaambia kwamba hatujapokea roho wa hofu, roho wa shaka. Huyu roho ambaye tuko ako ndani mwetu ni roho ambaye ni wa ushujaa, wa ushujaa. Na ndiposa tumeimba huo wimbo. So tunaposimama nataka turudie huo wimbo tukiamini, tukiamini huyu Roho wa Mungu, hizi nguvu za Mungu. Roho, the Holy Spirit ni Mungu mwenyewe ndani mwetu. Nimekwambia alikuwa anatafuta kukaa ndani ya watu wake, atembee pamoja na watu wake. Alitembea kama mwana, tukamwona Yesu. Sasa hivi ako ndani mwetu. Nitumulishe chakula chake ambacho ni neno na ushirika na maombi, relationship. Bwana asifiwe sana. Selector, tusimame kwa miguu zetu miwili.